Hello, my viewers. This is Charles Lennox, and you are Charles Lennox vlog. Today, I want us to talk about a very important topic. The name of the topic is divorce. I want us to talk about divorce. Out of 10 people that are married, 7 of them have gone through divorce. And so it's something that we cannot avoid to talk about. Those years back, people didn't used to go through divorce. Many, many marriages were stable. But in our generation, there's a lot of things that are going on. And so people get divorced. But there is something complex about divorce that we need to talk about. It's something that affects our mental health. It affects our physical life. It makes us not stable in the things that our day-to-day life. And so it's something that we need to talk about. Divorce is something that we need to talk about. The Bible says that God has divorce, but now it's something that goes on in our lives day to day. And so it is important to talk about it, the effects of divorce, what it entails, what people go through, and the mental disorder, the physical disorder, the things that people go through, divorce, the way men take it is different from the way women take it. And so we shall talk about it. We'll start with men. When a man goes through divorce, it really doesn't affect them that much. Though they are silent, though they keep quiet, it really doesn't affect them that much. Divorce hits mostly to the women, and it really disbalances their lives. It really makes their lives so, by the time they put themselves together, it takes years. But for a man, he will not really take so many years. And so I want to talk about the effects of divorce in a man. And so when a man goes through divorce, most people, most men, especially the ones that left their marriage to get married to another woman, they move so quickly. But there are those that also are left by women, but they move so quickly. Men have a tendency of swallowing it and moving on. And they really, most of men don't really carry that baggage of their previous marriage to the marriage that they go into. But women do that. So men, they really deal, they can deal with divorce so easily more than women. And so it doesn't take time for a man to move on. That is very important. It doesn't, we need to know that it doesn't take time for a man to move on. There are some marriages that men take time, but not that much. But for a woman, it is different. So men move on so easily. But there is a tendency of carrying the baggages and the issues that you faced in your marriage in the following marriage that you go into. And so it's really that it's not that strong. Si nzito sana kwa wanaume wanapopitia divorce. Wanaweza kuwa watai overcome haraka. I'm one of the people that went through divorce, but for me it was easy. It was easy for me to go through my current marriage. I'm happily married right now, and I'm not really carrying my baggage that I went through in my previous marriage. Right now I'm happy, and we are living together with my wife humbly. Tuko sawa, tuko salama kabisa, tunashukuru Mungu, tunaelewana. But kuna watu ambao wanaenda katika ndoa na uchungu ambao walibeba katika ile ndoa iliyopita. Kwa hivyo nataka tuzungumzie leo na wanaume, na najua wanaume wengi kama vile ambao nimesema, ni wanaume wengi wako na haraka, divorce haichukui time kwao. Kwa hivyo wako wanaume ambao wanapita haraka katika kiwango cha divorce. Wako wanaume ambao hiyo kitu hutoka haraka mioyoni mwao. Wanaume wengi huwa inatoka haraka moyoni mwao. Wanaume wale ambao divorce inakaa sana kwao ni wale ambao waliacha na bibi. Na sasa wale ambao waliacha na bibi ambao walikuwa wamependa sana pale. Kwa hiyo mke anapotoka katika ile nyumba huwa inawasumbua sana na huchukua muda sana kuweza kuingia katika uhusiano mwingine. Kwa hivyo ningependa kuzungumza nasi leo ya kwamba hakikisha unapoingia katika uhusiano mwingine ama hakikisha unapoingia katika ndoa nyingine usiingie na yale mambo ambayo ulipitia katika ndoa yako hiyo ingine.
Na kwa hivyo ni tofauti pia katika wanawake. Wanawake wanapoingia katika ndoa ya pili, saa zingine most of the time wanaingia na ule uchungu ambao walipata katika ile ndoa yao ya kwanza. Kwa hivyo ningependa kuzungumza na wanawake ya kwamba unapotoka katika ndoa yako ya kwanza, hakikisha umechukua a lot of time before you go into another marriage. Hakikisha umechukua a lot of time kabla hujaingia katika uhusiano mwingine, kabla hujaingia katika ndoa nyingine. Maanake wanawake sana sana hubeba mzigo ama uchungu ama mambo ambayo walipitia katika ndoa yao ya kwanza, wanaingiza katika ndoa yao ya pili. Unaweza pata kwamba ameketi na mchumba wake pale, na kwa sababu ya kitu fulani, inaweza kuwa hata ni remote, unapata mwanamke anakuja na hasira nyingi kwa sababu anafikiria kile alichotendewa katika ile ndoa yake ya kwanza. Kwa hivyo anashindwa kustahimili ndoa yake ya sahizi kwa sababu ya yale mambo aliyopitia katika ndoa yake ya kwanza. Ni vyema kabla hujaingia katika ndoa yako, ile uhusiano wako ama ndoa yako ile ambayo unaingia ndani saa hiyo, uhakikishe ya kwamba umetoka, moyo wako umesafishika. Hakikisha ya kwamba uzito na uchungu ambao umeubeba kutoka kwa ile ndoa nyingine umeacha. Hakikisha ya kwamba umeachilia, umeweza kuachilia. Ukae katika miaka mingi uachilie. Wanawake wengi hawa, ni ngumu sana because the emotional beings. Women are emotional beings, and so ni ngumu sana kuona hao wakitoka katika uchungu wao wa kitambo. Lakini ni bora, ni vyema kabla hajaingia katika ndoa yao ama uhusiano wao mwingine ama kipindi chao chingine cha uhusiano, wakaweza kutoa uchungu. Make sure that you release, and so many women live in denial, ya kwamba wanakataa, wanasema "Ah, nime move on, niko sawa," lakini hawako sawa. Kwa hivyo wanaingia katika uhusiano na ule uchungu wa ndoa za kitambo, ndoa yake ya kitambo unachipuka tena, yale ambayo alipitia katika ndoa yake ya kitambo unachipuka tena. Kwa hivyo hakikisha mwanamke huishi katika denial. Hakikisha kweli umeachilia, hakikisha umechukua time enough for you to be able to move on. Hakikisha umekuwa na time enough ya wewe kusonga mbele, umekuwa na time enough ya wewe kujirudia, kuhakikisha ya kwamba unaanza upya ile ndoa yako ya pili unayoingia ndani. Hakikisha umeanza upya, yale yote ambayo mnayozungumza ni yapya. Useme ya kwamba nazungumza hivi, hiyo ni kawaida ya wanaume. Aa, hakuna kitu kama kawaida ya wanaume, hakuna kitu kama kawaida ya wanawake. Usiingie na mentality katika ndoa, usiingie na mentality ya your previous marriage or your previous relationship, haitakuwa bora. Kwa hivyo tutazungumza tia kesho kuhusu mengine. Leo tumezungumza kuhusu divorce, tunaweza ingia katika ndani zaidi ya mambo ya divorce. Jina langu ni Charles Lennox, mubarikiwe na tuendelee kutafakari kuhusu neno hili. Barikiwe.